Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Mdarisi. Leo tumerudi tena katika kiwambo chetu hapa. Nataka tuzungumze na viongozi hawa wametutembelea katika studio zetu hapa. Vile unapopaona, japo padogo, lakini siku moja tutafanikiwa. Karibuni sana wageni wangu, na nataka nianze na mheshimiwa hapa ambaye hatujui ni mheshimiwa wapi, lakini atajitambulisha mwenyewe. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Sema waheshimiwa. Sema waheshimiwa.
Wewe pia ni mheshimiwa mtarajiwa.
Mtarajiwa. Yeah.
Wapi kule?
Town 2027.
Malindi Town. Malindi Town Ward 2027.
Hiyo ni sure bet.
Ni sure bet.
Hata usibabaike.
Tutafika hapo.
Sasa.
Karibu sana.
Asante sana.
Labda kwa faida ya mtazamaji wangu, unaitwa nani?
Asante sana Mdarisi kwa kunialika hapa, kuwa hapa ili kuzungumza na wananchi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kwa jina naitwa Festus Chinando Mwaria.
Mm.
Mimi ni mkaaji wa Shela Ward, Malindi Constituency, Kilifi County.
Mm. Mm. Karibu sana.
Asante sana.
Aha, kuna mheshimiwa pia mtarajiwa hapa.
Kwa jina naitwa Stephen Opio, mkereketo wa chama cha ODM, tena mtarajiwa wa Town Ward.
Mm. Mm-hmm. Mtarajiwa. Karibuni sana.
Kwa uwezo wa Mungu.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana. Aya, asanteni sana kwa kujitambulisha, na nataka tuanze mwanzo.
Yeah.
Walijua leo wanasema kwamba siasa Kenya haishi, hata kama tumepiga kura jana, lakini leo siasa zinaendelea, manake ni siasa ni full time hapa Kenya. Nataka tuanze kule juu, jinsi mnavyoona. Tuanze na serikali ya William Ruto. Mheshimiwa Festus, tuko katika njia sawa? Serikali ya Kenya Kwanza iko katika njia sawa?
Mimi kama mkereketo wa ODM na mfuasi sugu katika chama cha ODM niliyojitolea kindakindaki kwenda na chama hiki, na kama serikali ya Kenya inavyosema kwamba nikuwe na opposition, opposition lazima iwepo.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Na tukiangalia katika njia inayoenda katika serikali yetu ya Kenya Kwanza, naona hatuendi sawa.
Mm-hmm.
Kuna mambo yanaenda na hitilafu kidogo kabisa.
Mm. Mm. Kwa hivyo serikali ya Kenya Kwanza unaipa asilimia ngapi?
Ikiwa nikipa asilimia kulingana na vile tunavyoendelea katika maisha yetu ya Kenya, hali ya maisha imekuwa ngumu na watu wanateseka.
Mm.
Ikiwa nikipa asilimia pengine asilimia 20 katika kutenda kazi wao.
Asilimia 20.
20 tu kwa roho safi.
Mheshimiwa mtarajia Stephen Opio, serikali ya Kenya Kwanza ipo katika njia salama?
Yes. Mimi naona hatuna serikali. Kwa sababu kwa kweli ukiangalia vile yale mambo ambayo Wakenya wanapitia ni kama hakuna serikali.
Mm, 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 mm,
Kwa sababu kama rais mwenyewe anaweza pinga maamuzi wa mahakama, hapo kuna serikali kweli?
mm, mm, mm,
Hakuna serikali. Na ile mahakama kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mambo imeenda sawa katika nchi.
mm, mm, mm,
Wananchi walilia kwamba ushuru iko juu na mapato iko chini, na mahakama wakakubaliana na vilio vya wananchi, na ukasikia rais akapinga.
mm, mm, mm,
Kwa hivyo Kenya sasa hii inaongozwa na watu ambao hawaelewi mambo ya kuendesha serikali.
mm, mm,
Kwa hivyo serikali haiendi vizuri.
mm,
Asilimia yangu ni kama ingekuwa ni 10 ningewapatia 2, kwa sababu kulingana na vile hali ilivyo kwa sasa hivi.
mm.
Yeah.
Serikali inasema kwamba tunapitia changamoto hizi zote kwa sababu ile serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wanasema serikali ya handshake iliacha madeni mengi ambao wanang'ang'ana kulipa.
Na. Yeah. Yes. Yes.
Ndio maana tunapitia changamoto hii. Kwa hivyo ukiwapa asilimia 20 na wanang'ang'ana kulipa deni ambalo serikali iliyopita iliacha, hapo unasemaje?
Unajua katika kila serikali ina madeni, hakuna ambaye hadaiwi.
Mm.
Lakini ni mikakati gani unafanya ili uweze kulipa ile deni?
Mm-hmm.
Kwanza wale waliomo katika serikali kwa sasa ndio waliokuwapo katika serikali iliyopita.
Mm-hmm. Mm.
Kwa madeni hayo wanayajua litukujaje na walikuwa watalipa namna gani, ndio Mkenya wa kawaida asiteseke.
Mm. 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 Mm.
Pili, katika ukusanyaji wa ushuru, Kenya inakusanya ushuru mkubwa.
Mm.
Ushuru ule ni tujue unafanya kazi gani katika kuendesha serikali, kwa sababu Tax kodi ilipandishwa na kila kitu kilipandishwa, kila kilipanda, basi lazima tuwe na nguvu za kulipa ile madeni zetu tunalipa.
Mm. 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 Mm.
Iko tunakusanya ushuru mwingi, kwa nini tusiweze kulipa vizuri na Mkenya wa kawaida akapata afueni? Sababu unapoongeza ushuru unampunguzia mwananchi mzigo. Iko mzigo umepungua, kwa nini ateseke zaidi katika kuishi?
Mm. Mm.
Wakisema kama kuna madeni ya serikali iliyopita, wao ndio walichukua kwanza. Pili, ushuru unachukua.
Mm.
Unafanya kazi gani ndio ushuru unachukua mwingi namna hii?
Ushuru labda wanalipa kodi, madeni, wanalipa mishahara, pia maendeleo hapa na pale. Lakini tuyaache hayo. Swala la ujenzi wa nyumba ya bei nafuu imekuwa gumzo, hili swala limekuwa gumzo sana. Labda wewe unasemaje kama mkereketwa?
Mimi kusema kweli, nyumba za bei nafuu sidhani kama zinalenga mwananchi wa kawaida.
Mm.
Maanake kila wanapoongea hawasemi kwamba hizi nyumba zitafaidi mtu, wanasema tuna create kazi.
Mm.
Lakini hawasemi tunajengea nyumba wale mahasula, mama mboga na mbundu wa bodaboda.
Mm. Mm.
Hilo hawalitamki mahali popote. Kwa sikiza vizuri, hawatatamka kwamba wanajenga nyumba kwa ajili ya hasula ambaye ni bodaboda na mama mboga. Wanasema tunapatia vijana kazi.
Kazi.
Sasa hizi nyumba ni za kupatia, ni wajenge wao, wanaingia ni wengine, ama wanazijenga kwa ajili ya mama mboga na bodaboda.
Mm.
Msemeoni kwamba anatengenezea wa vijana kazi, lakini si kwamba nyumba ni za nani, za mahasla. Kwa zile nyumba wanajenga kwa maslahi yao, si ya kuingia mtu ambaye hajiwezi.
Mm.
Maana tukiangalia hivi hata ile walivyosema rais kwamba kuna malipo. Yale malipo mtu chini kama mimi na wewe hatuwezi kutukalipa. Na tutaingia namna gani kwa hiyo malipo ya kulipa hatuwezi. Kwa hivyo sidhani kama zitasaidia mwananchi wa kawaida.
Mm.
Hiyo tu ni kitu inawekwa kwa hewa, lakini mpango wako nao ni wa kusaidia mtu mwingine.
Na Mheshimiwa Stephen pia, Mheshimiwa mtarajiwa, nyumba za bei nafuu hapa Malindi umeziona?
Naam, naam. Naam. MDARISI MDADISI, kwa kweli hayo ni mambo hewa.
Eh. Mm.
Manake nimezunguka kuanzia Marafa hadi nikafika Maji ya Chumvi.
Mm. Mm.
Sijaona site yoyote ambayo ni ya kujenga nyumba za bei rahisi.
Bei nafuu. Uh-huh.
Na Mkenya sahi hataki nyumba ya bei rahisi. Mkenya sahi kile kimembana ni ile chakula aweke kwa matumbo yake na apate kusomesha mtoto.
Mm. Mm.
Wewe kama mdarisi mdadisi, najua unaenda mbio.
Mm.
Unaenda mbio one day one time you own your own house.
Kweli.
Sio kwamba ujengewe nyumba. Na hii nyumba ambayo inajengwa, nakuambia 100%, sio 99%, 100% I'm sure haitakuwa ni ya mwananchi wa kawaida.
Mm. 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 Mm.
Hii nyumba utakuta ni wakina Aden Duale, wakina Musalia Mudavadi, wakina speaker wetu wa Senate, wakina Kingi, watoto wao ndio watanunuliwa zile nyumba.
Mm. Mm. Unaweza thibitishaje hiyo?
Nathibitisha kwa sababu ya wakati tulikuwa tunaenda kwa uchaguzi, slogan ambayo walitumia ilikuwa ni mama mboga, boda boda na hasala.
Mm. Mm.
Serikali ni ya hasala, mama mboga na boda boda. Lakini leo hii, hebu niambie katika cabinet, hata secretary yoyote ambayo ni mwana boda boda ama mama mboga.
Mm. Mm. Lakini
Unataka kuniambia leo Aisha Jumwa ni mama mboga? Unataka kuniambia Musalia Mudavadi ni mtu wa nduthi? Si serikali sio watu wa nduthi bwana.
Yani wanasema pale kwenye cabinet ama kwenye baraza la mawaziri kwamba wanachukua wale ambao kidogo yani wanasema technocrats, yani watu ambao wanaelewa hii kazi inaendaje, ndiposa wamfikie Mkenya wa kawaida.
Mimi hapo napinga kabisa, kwa sababu leo wewe nafikiria bado kijana mdogo sana, lakini hii sekta ya uandishi wa habari unaendesha kama wale wale.
Mm. Mm. Aha.
Nini itakushinda? So long as upewe opportunity. Wangepea opportunity wale mama mboga, manake kuna wale ambao wamesoma, wako na elimu ya kutosha kuwa hata kama ni waziri, kuwa hata ni nini, lakini ile nafasi ndio hawajapewa.
Aha. Hawajapewa. Aha.
Wasiseme kwamba wanataka technocrats. Technocrats iko kwetu sisi, si wao wenyewe. Wale tulisikia wakienda kwa uchaguzi wakisema kwamba watakataa mambo ya dynasty, na hiyo ndio kitu mali hiyo ndio wamefanya.
Mm. Wacha tusikie kutoka kwa Mheshimiwa Festus. Hapo nilikuwa naona una kakauli hapo kinakupa.
Unajua Ukisema mama mboga hawezi kuwa pale kwa sababu yeye ni mama mboga ama ni bodaboda.
Aha. Mm.
Bodaboda amesoma, my friend. Ni ukosefu wa kazi na kupewa opportunities.
Mm. Mm.
Kama vile nilivyosema pia, wale watu wanakoseshwa opportunities, but they have the ability to do that.
Mm. Mm.
Na mtu ukichukua pale kumweka pale atafanya hiyo kazi kwa sababu anao uwezo, amesomea kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hajapewa nafasi. Kwa hiyo ukiambia kwamba ni yule ni bodaboda hawezi kwa kuwaziri kwa sababu yeye alikuwa bodaboda, lakini uwezo anao, amesoma, cheti anacho, amekaa nje muda wa miaka karibu 6 ama 7 ama 10.
Mm.
Ana tajriba.
Mm.
Kwa tajriba nini? Kukaa na kufanya vitu.
Mm.
Wale watu wana tajriba ya kufanya hiyo kazi, kwa nini wasipewe? So ukisema bodaboda ni wapewe kazi, unakuwa na qualify. Sasa ukisema kwamba lazima mtu wa politics ndio aandikwe hiyo, yaani tunakuletea ile dynasty sasa.
Dynasty.
Wanarudisha wao kwa wao.
Shukran sana, shukran sana kwa kauli hiyo. Mtazamaji, nataka sasa tuvuke ng'ambo ile ingine, na hawa wamesema ni wakereketwa wa chama cha ODM. Nataka tuzungumzie siasa za ODM kunradhi, na tuanze na Mheshimiwa Festus. Swali rahisi tu kwa jibu moja tu. Kwa nini Raila si rais wa Kenya kwa mujibu wa kura za 2022? Kwa mujibu wa kura zilizopigwa mwaka wa 2022, kwa nini Raila si rais wa Kenya?
Hilo jibu hilo ni rahisi sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu watu walimpigia kura. Alipewa kura. Na Raila ni kipenzi cha wananchi.
Mm.
Ndio maana akaitwa the people's president.
Mm.
Kwa sababu watu walimpa kura.
Mm.
Kilichotendeka, IEBC ndio inaweza kutueleza kwa nini hakuwa.
Mm. Stephen Opiyo, mheshimiwa mtarajiwa, Malindi Town.
Yeah.
Kwa nini Baba Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa chama chako si rais wa Kenya kwa mujibu wa kura zilizopigwa mwaka wa 2022?
Na okay. Siasa za Kenya kawaida huwa ni siasa za corruption.
Mm.
Kilichofanya Raila siyo rais wa nchi hii ni mambo ya corruption.
Mm.
IEBC system
Mm.
huwa ni kitu ambayo ndio donda sugu ambayo inafanya Wakenya wasipate haki yao.
Mm.
Manake ukipata kumanipulate, ukimanipulate system ya IEBC tayari ushanyang'anya mtu mamlaka.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unakumbuka tulipopiga kura, asilimia kubwa ya Wakenya walikubaliana na Raila Amolo Odinga kwa sababu tangu aanze siasa zake always ana champion kwamba mwananchi kwanza, alafu mambo mengine baadaye.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Ruto si alikuwa katika ile serikali iliyopita ambapo wananchi hawakuona impact yake yote, hakuna kitu alifanya.
Mm.
Lakini kwa sababu yeye alitaka mamlaka, hakutaka Wakenya, alitaka mamlaka. Ali corrupt system. Na unajua kawaida Kenya ukikubali kushika yule chairman wa IEBC na uweke mfukoni na uje ushike mahakama pia uweke mfukoni, hiyo kitu umeenda nayo.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hivyo Wakenya waliamua kwamba Raila ndio rais, lakini mahakama na IEBC ndio walitunyima ushindi.
Mhm. Mm. Leo ukiitwa mahakamani kwamba Bwana Stephen Opiyo, kwenye mahojiano fulani tulikuona ukisema IEBC pamoja na rais wa sasa walishirikiana ili aingie mamlakani, wakikuita njoo utoe ushahidi, utakuwa na ushahidi yani?
Yeah. Nitakuwa na ushahidi na nitatoa ushahidi.
Hebu tupe ushahidi hapo.
Wa kwanza, officers wa IEBC wanakuwaga wangapi? 7.
7,
Hawa 7 wangapi walisema kwamba kura imekuwa imeibiwa?
4,
4. Wangapi ambao walikubaliana na ile matokeo?
3.
Sasa hapo bado kuna ushahidi mwingine unataka, kwa sababu wanawekwa 7 ili majority, the majority wa IEBC commissioners walikubali kwamba ile kura haikwenda sawa, matokeo yalibadilishwa pale pale Bomas.
Lakini katiba inasema yule ambaye ana mamlaka ya kutangaza kura za urais si mwingine.
Yeah. Mamlaka ya kutangaza, kushirikiana na wenzake, ndio sababu wanakuaga na commissioners. Kama ingekuwa ni kazi yake binafsi, hangekuwa na wale wengine 7. Ingesemekana ikitoka direct kwa polling stations, iende straight kwa nani?
Kwa chairman na atangaze. Lakini sheria hiyo hiyo inasema mpaka kae chini na wale wenzake waziverify na wakubaliane ndio watangaze.
Lakini kulingana na Chebukati anasema wale wengine walitaka ku manipulate the results, lakini yeye alisimama kidete na matokeo ambayo Wakenya walikuwa wamepiga kura, matokeo ya Wakenya.
Yeah.
Alisimama na idadi ya Wakenya, yani hakutaka kubadilisha matokeo in favor of somebody. Umeona? Kwa hivyo Chebukati anasema yeye alitetea uamuzi wa wananchi, lakini wale wengine walitaka kubatilisha uamuzi wa wananchi.
Hayo anasema ni uongo kabisa, kwa sababu nina ushahidi.
Una ushahidi?
Nina ushahidi. Manake kwa kweli ndugu yangu, hakuna vile mikoa miwili inaweza ikashinda mikoa mingine ambayo imebaki.
Mkoa gani hasa?
Wale kura ambao Ruto alipata ni Central, ambao hapo kidogo pia naye pale ni mambo yalifanyika. Kulikuwa kuna mambo ya kwamba unasikia mambo agents wa ODM majina yao hayapia kwa nani, kwa IEBC na Rift Valley.
Mambo gani? Hapo kwa agent utakuja.
Sasa ukiniambia kuanzia Nyanza ufike Western Coast na hizo sehemu zingine, kwa mikoa miwili mtu anaweza tangazwa urais? Hata katiba yetu inasemaje? Asilimia hiyo inakubali, inaingilia na wapi na wapi? Kwa hivyo Chebukati yeye alijua anaenda nyumbani, na kawaida alitaka pension na rais wetu alikubali kutoa.
Una hakika?
Sasa wewe tukiangalia hii kitu kwa kweli,
Wacha nisikie kutoka kwa usije ukafanya bwana we tukakamata matai, manake kama una ushahidi utatupatia.
mimi nikiitwa kotini.
Bwana Festus, siasa za ODM, baba anasimama kura mwaka 2027.
Yes. Ndio mapenzi yangu mimi kama mimi mfuasi wa ODM, kwa sababu kwake yeye naona mwangaza. Ikiwa kuna mwangaza basi twende na mwangaza.
Sasa ikiwa baba anasimama, Raila anasimama mwaka 2027, yale ambayo yaliwasibu 2022. Kwa hivyo pia umesema kwamba Mheshimiwa Rashid anafanya kazi.
Unajua hii ndio mwaka wa pili na kuna ulegevu ilikuwa hapo, na tumejaribu kumwonyesha kwamba hapa umelegea, hapa umelegea, jaribu kujikaza kamba hapa na hapa. Sasa baada ya hapo itabidi tumpatie time, tutamjaja hapo mbele.
Aha. Afanye kazi.
Yeah.
Shukran sana. Na mwisho nikimalizia, Azimio unaona ikiwa watabaki Azimio mpaka mwaka wa 2027? Maanake tukizungumzia Azimio, Jubilee, Wiper,
Yeah, Jubilee, Wiper,
Na Kenya.
DAP Kenya, ambapo na vyama vingine.
aha,
Unajua katika historia yetu ni kwamba ikifika mwaka wa uchaguzi mambo yanakuwa yanabadilika. Kwa hivyo tulikuwa na Ford, tukaja na inaitwaje, tukaja na LDP, tukaja kwenye muungano wa NASA, tukaja kwa CORD, hii juzi tumekuja kwa Azimio.
NASA, Azimio,
Kwa hivyo yale yanayokuja kwa kweli hatujui, lakini kile nataka ni kuhakikishie kwamba Mheshimiwa Raila baba yetu Amolo Odinga atakuwa katika debe.
hatujui.
Hiyo weka umri.
Na umri vile umesonga.
Hata Joe Biden ni ana miaka mingapi? 80 na ngapi?
87.
Around hapo. Na bado yuko. Na tena hii tena anarudi kushinda. Baba ndio yuko 79. Kwa hivyo hiyo tunajua kabisa baba atakuwa katika debe, na tunamuombea maisha marefu, manake mali ametoa hii nchi, hakuna mwingine angefanya hivyo.
Mheshimiwa Mheshimiwa Festus, kuna jambo ulikuwa umenieleza lakini pia ningependa unieleze tena. Iwapo ukipata nafasi tena, Ya kuwa mwakilishi wadi wa Shela, ulisema jambo ambao unaweza anza nalo ni
Jambo la kwanza ambalo nitaleta ni uwiano,
Aha.
kuja pamoja na utangamano mzuri baina ya kabila hii kabila hii, tusilete ile mambo ya kwamba huyu ni kabila hii kabila hii. Na ninapochukua kiti tutafanya kazi pamoja na wananchi wenyewe, kwa sababu wananchi ndio wanajua kipi kifanywe, si ni mimi nitafanyia nini.
Shukran.
Wataniambia mheshimiwa, tunafanya hiki mahali fulani, kile mahali fulani, na tutasonga mbele.
Shukran.
Yeah.
Bwana Steven Opio, wewe ulisema kitu cha kwanza ukipata kiti cha Town Ward.
Yeah. Naam, mimi kitu cha kwanza ni kwamba jambo la kwanza nitaweka maslahi ya wananchi mbele.
Aha.
Nitahakikisha kwamba kila kijiji lazima niwe na kamati ya maendeleo, kamati ya elimu, kamati ya mambo ya inaitwaje, kamati ya mambo ya health. Manake hiyo pia ni muhimu katika jamii. Kwa hivyo sitakuwa mtu wa kukaa kwa ofisi nabeba barabara napeleka mahali ambapo barabara zilikuwa pale, na kile wale wanahitaji muhimu ni health facility. Nitakaa na wao chini kama kamati ya ile area, tuhakikishe kwamba yale ambao wanataka pale ndio nimeyatekeleza. Alafu pia nitahakikisha kwamba jamii yote kwa pamoja na dini zote tunafanya kazi moja pamoja, tunafanya kazi kwa upendo.
Shukran. Okay, sasa Bwana Festus, nataka tukimalizia uangalie kamera yetu. Wewe ni mzazi. Kumekuwa na visa vya mauaji sana katika nchi yetu, wanasema femicide. Wewe kauli yako ni gani?
Mimi kwanza nikiwa kiongozi na mwana saikolojia, ningependa kusema kwamba mauaji haya ya feminist inaumiza sana na inatatiza wazazi, na hii imeletwa sana mara nyingi na hizi ambazo za social media kufanya vitu ambavyo sivyo. Kwa hivyo nasema kwamba society ama jamii imeachilia, imelegeza. Kwa hivyo maadili katika hawa vijana wetu wa kike yamepungua. Kwa sababu yamepungua, basi lazima tuje sisi kama sisi tuangalie tunavyoishi na wananchi wetu, tunavyoishi na vijana wetu, kwa sababu likikupata limekupata wewe kama wewe. Jamii itasikia uchungu, lakini limepata mwanadamu. Kama vile kufanyika kule, yale mauaji hayakuwa vizuri, na kama vile alivyosema kwamba hajawahi kushuhudia kitu kama hicho, ni kitu kigumu sana ambacho yeye alipitia mwenda zake. But tunasema kwamba jamii tuchukue jukumu la kuelimishana na tuelezane kinachostahili kufanywa kwa hawa wasichana wetu, na wasikimbilie vitu kwa hizo. Kwanza sana sana social media imetatiza watu wengi sana, imeharibu vitu vingi, lakini tuende kwa social media kwa mpango na kwa kujielewa. Na social media inatusaidia katika communication, but isiwe to the wrong way, but to the good way ambapo itasaidia mwananchi wa kawaida.
Bwana Steven Opio alivyosema Mheshimiwa Festus hapa kuhusu mauaji ya sasa ya kina dada ama tunaweza sema femicide. Umesikia akisema kwamba mpasuaji wa serikali Johansen Oduor alisema kwamba upasuaji ambao umefanya hivi majuzi hajawahi ona mauaji kama yale. Yaani yule bwana alifanya mauaji yale alijaribu kuficha sana ushahidi, sana sana wa DNA. Labda wewe unasemaje kuhusu haya mauaji?
Yale naomba kusema ni kwamba kweli dunia imeelekea mwisho na inabidi tuelekee Mungu, kwa sababu wasichana wetu kweli maadili sahihi ya Kiafrika ni kama tumeacha. Tunaiga maadili ya watu wa ng'ambo, lakini hiyo si maadili yetu na itatuweka mahali pabaya. Social media ililetwa si malengo ya kutafuta pesa peke yake. Ililetwa kwamba inaweza fanya mambo ya communication na mambo mengine, lakini wasichana wetu wameichukua ni kama hapo ndio wanaenda, ndio kitega uchumi ambao wanatafuta nao sponsors. Usikubali kucommunicate na mtu ambao humjui mpaka umpatie details zako, mpaka umpatie yani vile unavyofikiria. Huyu mtu we humjui, Watu hawa, serikali yenyewe hawamjui. Akifanya haya kama yule juzi tulipoangalia ile picha tuliona sio Mkenya yule mtu, ambapo ni vigumu sasa, manake ni mtu ambao ni expert wa kufanya yale maneno. Ndio sababu ukasikia Johnson Oduor amelia kwamba hajawahi kuona mauaji aina ile tangu aanze kufanya ile kazi yake, kwa sababu yule mtu alifanya ile kitu professional. Kwa hivyo wasichana wetu, rudieni Mungu, tafuteni kazi ambayo mnaweza fanya ambayo inakubalika kikatiba na kisheria, ili muishi maisha ambayo iko na amani, ili tusione mauaji aina ile, kwa sababu si kitu ambayo inapendeza. Hata ukiangalia jambo kama ile kwa TV inaweza leta mambo mengi, kwa sababu hawa watoto wetu pia wakiona mambo kama yale, unaweza shtukia mwingine ameiga mambo kama yale akaja akaua mwenzake. Kwa hivyo unapoongea na mtu foreigner, mtu ambao umuelewi vizuri, kuwa very keen na jaribu kuweka serikali wajue yale ambayo mnafanya. Hiyo ndio itatusaidia.
Wageni wangu kwa kufika studioni, tumejadili mengi lakini muda naona umetuacha. Labda lako la mwisho Bwana Festus, tukimalizia kwa sekunde kama 3 hivi, la mwisho tu.
Langu la mwisho ni kuhusu chama cha ODM. Naongea tu kwa wanachama kwamba tukae nganga, tukae strong na tuweze kufanya hii registration iwe ya nguvu, kwa kila mmoja jue kwamba ODM inasikika na inajulikana, Malindi imekita mizizi, hakuna chama kingine kile ambacho kiko, kwa sababu lazima chama kipate umaarufu na kipate nguvu ili kiweze kutoa wabunge wengi wa wakati unaokuja.
Registration ni star.
Registration number ni *483*036#.
Shukran sana. Bwana Steven Opiyo, tukimalizia neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kwamba tufanye bidii kama chama cha ODM, tuandikishe watu kwa wingi. Chama ni ODM, hakuna chama ingine. Wakazi wote wa Kilifi tunawakaribisha tarehe 24 hapo sehemu ya Magarini. Tutafungua mambo ya mass registration na mambo yatakuwa ni makubwa na big rally. Baba atakuwa hapo na battalion yote ya ODM. Kwa hivyo tunawakaribisha na ujumbe wangu kwa wale coordinators ambao tulifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba chama imebaki imara, msivunjike moyo kuona kwamba kuna wengine wameingia. Hiyo ni plus kwetu, tuwakaribishe na tuzidi kufanya kazi, tufanye kazi ya chama pamoja, tuhakikishe kwamba safari hii hatutawacha kiti iende na mwingine isipokuwa ni Raila Amolo Odinga.
Shukran sana. Shukran sana kwa kutembea studio zetu hapa Sema na Mdarisi Mdadisi.
Yes.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Shukrani.